Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
23%, kwa maana kwamba kodi ya zuio au withholding tax 5% na VAT 18%. Hili ni jambo la kumpongeza sana. Lakini serikali awamu ya tano haijaishia hapo. Inataka kuona sekta ya madini inakuwa ili iweze kuchangia pato la serikali. Nyote mmeona namna ambavyo hata Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko na wasaidizi wake wanavyozunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya madini inawanufaisha Watanzania wote. Kwa kweli ni kazi kubwa inafanyika. Lakini serikali kwa kuona umuhimu wa madini haya imeweka mikakati.
Kujadili tozo hizi ambazo ni sumbufu ziondolewe, na bunge lilifanya hivyo. Iliondolewa VAT, ikaondolewa na withholding tax ambayo ilikuwa inasumbua sana wachimbaji pamoja na wafanyabiashara. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais kwa kauli yake na tunaipongeza bunge kwa hatua ambazo inaonekana kuiondoa hizo tozo ambazo zilikuwa kero. Na maana yake nini? Maana yake ni kuhamasisha wachimbaji wadogo kuuza madini yao kwenye soko. Soko leo limezinduliwa, wachimbaji wadogo wanatakiwa kuuza madini yao kwenye soko. Na watakapouza madini kwenye soko ni kwamba hataguswa kulipa kodi hizi za withholding tax.
Wanaochimba tusingejua madini, lakini walipoteza nguvu zao, wamekuwa wengine maskini, lakini kwa kile kilichozaliwa kimekuwa kwetu ni maendeleo. Mkuu wa wilaya, tukushukuru sana kwa sababu wewe umekuwa kipaumbele. Tuwashukuru viongozi wote, hasa RMO tumekuwa pamoja na sisi, wanajeshi, na umri huu nilikuwa sijaona kifaru, lakini kwa Mererani tumekuja kukiona. Changamoto zetu sisi wamama Magonga tunafanya kazi katika mazingira magumu. Kwanza hatuna mashine kama unavyoona hizi mheshimiwa,
Niambie, mashine ya nini? Ya kusaga ya nini?
mashine ya kukata kwanza, hizi ya kukata kwanza, ya kuchomea, maanake tunatumia kuchoma.
Makofi hayatoshi. Mwenyekiti, asante sana ambao wako katika viwanja hivi. Tuanze kokote tulipo, tusimame na kupunga mkono. Tuko katika utekelezaji wa ilani ya CCM, naamini viongozi wengine wa vyama vya siasa kama tupo, tunaye meya wetu wa mji.
Nimesema niitikie wito kwa ajili ya kuja kuzindua soko letu. Tunaamini serikali inatupenda, ndio maana inatupa mambo ya aina hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.